Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia kitunguu kukuza nywele zako. Kitunguu kina faida nyingi sana kwenye nywele, hasa kwa wale ambao nywele zao mbele zimekatika, nywele zako hazikui, nywele zako sio nyeusi. Kitunguu ndo dawa yake na ndo suluhisho katika nywele zako. Unahitaji tu vitunguu viwili au kimoja. Kama una nywele nyingi utatumia vitunguu vingi, lakini kama nywele zako ni chache unaweza ukatumia kimoja na kinatosha. Kwa hatua ya kwanza utamenya vitunguu vyako kama hivyo, na baada ya hapo unahitaji blender ublend. Lakini kama huna blender unaweza ukatumia njia nyingine, kile kikwaruzo ambacho tunatumia kwenye carrot unaweza ukatumia na ukakwaruza ukapata matokeo sawa na yule ambaye atakaye blend. Kumbuka, kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Baada ya hapo utakwangua vitunguu vyako kama hapo hivi inavyoonekana, lakini kama una blend utaviblend. Kwa hiyo kisha kwangua, kitu cha msingi ambacho tunakihitaji hapa ni ile juisi ya vitunguu maji. Hii ni nzuri sana kwenye nywele zako. Na ukitaka uone matokeo, hakikisha unafanya hivi kwa wiki mara tatu. Usifanye mara moja alafu ukaja kuuliza kwa nini mbona sioni matokeo. Kwa hiyo fanya hivi kwa wiki mara tatu na unafanya kwa mwezi mzima, ndo utakuja kuona matokeo. Matokeo huwezi kuona usiku tu. Kwa hiyo baada ya hapo ukishamaliza kama hivyo unavyoona juisi yangu imeshajitokeza, lakini juisi hii ni chache. Kwa hiyo hatua inayofuata tutaongeza maji. Usiongeze maji mengi sana, ongeza maji kiasi ambao wewe unahisi yatatosha katika nywele zako. Ukishamaliza hivyo utakuwa kama una blend au unachanganya hivyo ili kuhakikisha unapata juisi nzuri na juisi yote kutoka katika vitunguu vyako ili uje kuweka kwenye nywele zako. Kwa wale ambao mtakuwa mmeblend itakuwa ni rahisi kabisa, maana ukishamaliza tu hapo unachuja. Kwa hiyo utakuwa unahakikisha unafanya hivyo kama unachanganya, kuhakikisha unapata mchanganyiko wako uliochanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo ukisha changanya hivyo ndo utachuja mchanganyiko wako. Hakikisha unaweka kwenye kichopo, kibobo au spray bottle ambao utatumia kuspray maji yako kichwani. Kwa hiyo baada ya kuchuja kama hapo, kitunguu changu kinaonekana kama hivyo. Haya ndo maji yetu ya kitunguu na ni mazuri sana kwenye nywele. Yaani ukijaribu utakuja kuniambia. Baada ya hapo utaweka kwenye kibobo chako au spray bottle ambao utatumia kichwani, na siku ya leo tutatumia na mafuta ya Vaseline. Kwa hiyo tutatumia maji ya kitunguu tutachanganya na mafuta ya Vaseline. Pia nao ni mazuri, ni mbadala wa shea butter. Kama una shea butter unaweza ukatumia Vaseline. Hii inafanya nywele zako zisikakamae baada ya kupaka. Kwenye kupaka utakuwa unapaka kuanzia kwenye ngozi yako, utamasaji, kisha masaji utapaka mpaka kwenye ncha, na ukishamaliza utapaka mafuta yako ya Vaseline. Mafuta ya Vaseline yale ya petroleum jelly, yale ambayo hayana harufu kabisa, nitaweka hapo mtayaona. Kwa hiyo utafanya hivyo kwenye kichwa chako chote, utakuwa unapaka, una massage vizuri kama hivyo. Baada ya kumassage kuhakikisha imekaa vizuri, unahitaji mafuta yako ya Vaseline ambayo utapaka. Mafuta haya ni mazuri kabisa, yani hayana harufu, hayana shida yoyote kwenye nywele, hayana matatizo yoyote. Kwa hiyo hayo ndo tunaenda kutumia, utapaka afu ukimaliza unasuka butu lako kama hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa kichwa kizima, kuhakikisha umepaka kuanzia mwanzo, una massage, unapaka kwenye ncha, ukishamaliza unapaka mafuta yako ya Vaseline. Baada ya hapo unasuka butu kama hivyo. Na utafanya hivi kwa kichwa kizima, na baada ya hapo utakaa nacho kitunguu chako kichwani kwa dakika 30. Unaweza ukabaki nayo, ukalala nayo, ni sawa kama unaweza kuhimili harufu, maana kitunguu kina harufu kali sana. Kwa mafuta yangu ya Vaseline ndo haya hapo. Baada ya kupaka unakuwa unapaka kama hivyo, alafu ukimaliza unasuka zako mistari. Kwa unafanya hivyo kwa kichwa kizima. Baada ya hapo, kama hapa hivi nimeshamaliza kila kona yote, naendelea kupaka maji yangu vizuri, na utakaa nayo maji haya kwa dakika 30, lakini unaweza ukapaka kama ni usiku ukalala nayo, ila harufu yake ni kali. Unaweza ukaweka karafuu kwenye maji yako ili kuondoa harufu au ganda La chungwa linakata harufu ya kitunguu, au kama una mafuta ya lavenda yale yanauzwa madukani pia yale yanakata harufu. Kwa hiyo baada ya hapo unapaka kila kona na hakikisha imeshaingia kwenye kila mstari wa ngozi yangu wa kichwa, nimepaka na masaji vizuri. Na baada ya hapo unakaa tu dakika 30. Ukishakaa nayo, baada ya hapo utavaa kofia yako ya plastiki. Hakikisha unavaa ya plastiki, unaipa muda kuendelea kukaa kichwani, na baada ya hapo utaosha kwa kutumia maji ya baridi. Ukitumia tena maji ya shampoo utakuwa unatoa kitunguu chote ambacho umeweka kichwani. Kwa hiyo utakuwa unaosha na kukiondoa, lakini ukitumia maji ya kawaida, baada ya hapo ndo nywele zangu nimefumua, zimelainika, ziko vizuri kama unavyoziona. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.